Bwana apewe sifa. Ni je, wewe umechaguliwa? Amen. Wewe umechaguliwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni Mungu humchagua mwanadamu na akamweka kiwango ambacho anataka. Bwana asifiwe. Ili ahudumu. Bwana asifiwe. Si pasta anayechagua watu, lakini ni Mungu anayechagua watu. Lakini anatumia mwanadamu fikira zake ili aseme kulingana na yule ambaye amemchagua. Alitumia fikira za Samueli akamwambia enda kwa Jesse. Bwana asifiwe, ukanichagulie huko mfalme. Kwa hivyo si Samueli alichagua, ni Mungu alifanya nini? Alichagua. Waisraeli walipoteta, Bwana apewe sifa. Na Mungu naye akamchagua Sauli. Haleluya. Maana Waisraeli walimwambia tunataka mfalme. Ni Mungu alichagua. Na wewe katika huduma unaohudumu katika kanisa hili ama mahali popote, ni Mungu amekuchagua. Si pasta amekuchagua. Ni Mungu amefanya nini? Amekuchagua. Na ukienda kinyume na yeye, yeye ndio anajuaga wale aliowachagua hawafanyi kazi kulingana na mapenzi yake vile wanafaa kufanywa. Akiniamuru kukusimamisha nafanya nini? Na kusimamisha. Na kama hajaniambia nikusimamishe, inakuwa kama vile Waswahili wanasema yangu ni macho. Bwana asifiwe. Baba Jogona, wiki hii nataka tuanze kujenga hii na ijengwe kabisa, kwa sababu ninataka kuita bishop kwa revival hapa, na kutakuja watumishi wa Mungu na hatutaki tufinyane tena. Kwa hivyo kuanzia kesho hii nyumba ifanye nini? Ipanuliwe. Bwana asifiwe. Na baada ya hapo ya kupanuliwa nyumba ni kwamba inataka viti. Sasa ni juu yako wewe hapa ufikirie viti, haleluya, vitakuwa namna gani. Nilipata challenge kubwa sana na nikaona mimi pengine mimi nilikuwa ninahurumia. Bwana asifiwe. Lakini Mungu hana huruma kwa watu ambao hawafanyi kazi yake. Mara nyingi tunakujaga kuona pastor. Bwana asifiwe. Na inakuwa sijui ni wiki inayokuja ama ni wapi? Ile ingine ya pili. Bwana asifiwe. Ni nani kiongozi ya Sunday school hapa? Hayupo. Na si tuliona kama dada ulikuwa unawafundisha wewe? Ama?
Huyo kwa junior.
Junior. Hawa wanafundishwa na nani?
Sunday school. Sunday school wanafundishwa na Florence na dada mwingine ni Jenny, hao hawayuko.
Oh.
Alafu junior Sunday school ni Steve na Wairimu. Alafu junior youth ni Mama Elizabeth.
Haya, Sunday school.
Tamwambia.
Sunday school siku ya kumuona Mungu. Bwana asifiwe. Ni baraka kabisa. Ni baraka, amen. Sunday school. Siku ya kumuona pastor. Hakikisha kama ni wewe mama uko hapa na ni mtoto wako, mpatie shilingi 50. Ashirikishe, ajishirikishe kwa pastor, na ili wanapoombewa Mungu awabariki. Tunataka hawa watoto wakuwe na hekima, maarifa mengi, mabishop, mapasta hapa, watu watumishi wakubwa wako hapa. Bwana asifiwe. Hawa wengine ni senior. Nani anawafundisha? Hivi. Hakikisha kila mtoto ametoa shilingi 50.
Wa kumuona mtumishi, utakutana na coordinator, atakwambia ni wakati gani, na ndio uanze kutuma message kwa hao watoto. Hata kama utasimama hapa, simama. Tunataka baraka kwa watoto. Hao wengine ni
Junior youth.
junior youth. Junior youth hatujawafikia sana na hatujawaficha sana. Bwana asifiwe. Kila junior youth atakuja na shilingi 400. Ni nani? Nani? Mama Emi. Oh, tuhakikishe kila mtoto amekuja na shilingi 100. Hao wengine ni youth. Youth, siku ya kumuona pastor, hakikisha umekuja na shilingi 200. Na hiyo 200 patia coordinator wako akuandike jina. Sawa? Haya, hao wengine sina maneno juu yao, wao wenyewe. Kuna mama kiongozi wa wamama, simama. Huyu kiongozi wa wamama, Bwana asifiwe. Wewe ndio utakaa na watu wako, mjadiliane, muone ni nini mtafanya. Eh? Bwana asifiwe. Mimi najua mna akili na mna maarifa na mna roho. Amen. Na zote zinaandamanaga. Kuna kiongozi wa wazee, simama. Kiongozi wa wazee, tutajadiliana, usijali hata kama mko wazee wawili, wazee wanakuja. Na usipoanza kuwa katika mtaratara wa wazee wa saa hii, wakikuja utasema hii ni ngumu. Bwana asifiwe. Anza saa hii kujua wazee ni nini utaleta. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen ni kidogo. Bwana asifiwe. Naweza kusema hivyo iwe ndio hii ni kidogo, maana ikiingia habari ya fedha si mzuri sana, lakini ni lazima tutoe. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka nisomewe Biblia. Nisomewe Biblia katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 15. Yohana 15 kuanzia mstari wa 15. Naomba nisomewe.
Yohana 15 mstari wa 15. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini nyinyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Bwana asifiwe. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Ninasema asante Bwana kwa sababu ya kunipa kibali na uwezo kusimama katika madhabahu haya ambayo uliyasimamisha hapa Rhonda kwa ajili ya watu wako. Mungu, ninaomba neema na kibali chako, hekima na ufahamu na utafasiri wa Roho Mtakatifu. Uniongoze, maana sielewi chochote, lakini kile kilicho ndani ya Roho kitaniongoza, maana hiyo ndiyo kazi yako Bwana. Asante pia ninaponena, wacha nikubarike kwa watu hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pia Bwana, ninaomba kwa sababu ya sadaka na zaka walizozitoa, Mungu ukazibariki na fungu la kumi, ukalibariki katika jina la Yesu. Ukawape nguvu, ukawape tumaini, ukawape uwezo, zidi kufanya upya ahadi zako ndani yao Bwana, ukawabariki na kuwatenda mema. Mkono wako wenye heri na baraka uwe juu yao katika siku zote za maisha yao. Ukabariki watu wao, watoto wao na watu wote wanaowahusu, na baraka hizi ziandamane pamoja nao mahali popote watakapokuwa. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu nimeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Siwaiti Tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Siku yoyote, mtumwa yoyote, haleluya, mtu ambaye hana kiongozi, haleluya, hana mtu anayemwelekeza maisha yake, hataweza kuyaendesha kama vile Mungu anavyotaka. Bwana asifiwe. Lakini atakapokuwa na rafiki, atakapokuwa na kiongozi, hapo kiongozi atakuwa rafiki yake, na rafiki yake atamshauri, atamueleza vile anavyostahili kukaa katika maisha yake. Bwana asifiwe. Waswahili, Wakikuyu walisema mũndũ ũkũra ndatungaga kĩ? Ndatungaga wa ndũgũ. Maana wewe unapopotea hautapata mtu wa kukushauri, lakini utakapokuwa na mtu wa kukushauri, hakika dada yangu utakuwa katika njia iliyo sambamba, na wewe hautafanana na wengine. Ndugu zako watakuangalia, dada zako watakuangalia, wazazi wako watakuangalia, wanashindwa huyu ni nini kimeingia ndani yake, lakini si nini kimeingia, anamshauri ambao mshauri ni rafiki yake. Bwana asifiwe. Utakapokuwa mtumwa, hautapata mtu wa kukusaidia, hautapata mtu wa kukushauri, hautapata mtu wa kukuonyesha njia. Bwana asifiwe. Yesu aliona ya kwamba bila kutupa Biblia ambao ni neno lake, hatutajua njia ya kutembelea, hatutajua njia ya kwenda pamoja nayo. Na akarudi akasema, kwa sababu nyinyi ni wapendwa wangu, nitawatumia msaidizi hata kama sipo pamoja nanyi. Huyu Roho atawaongoza. Neno hili langu ambalo ni Roho litafanya nini? Litawaongoza. Kwa hiyo Bwana Yesu alituacha na mshauri, na shauri la haki linapatikana katika neno lake. Haleluya. Tulikuwa tukitembelea katika giza, lakini sasa tuna rafiki. Bwana asifiwe. Rafiki ambaye ameamua kupelekana pamoja nasi. Haleluya. Huyu rafiki ni rafiki mwema, huyu rafiki ni rafiki mzuri, huyu rafiki ni kiongozi. Yeye ni rafiki wa karibu. Akasema sitawaita watumwa tena. Haleluya. Sitawaita watumwa tena, maana watumwa hawajui lile bwana wao analolitenda. Sema amen. Haleluya. Lakini nitawaita rafiki. Nitawaita kuwa rafiki na Yesu ni kuwa, haleluya, na mshauri wa ajabu na kiongozi wa ajabu. Anaona hatari zako naye anakurejesha. Anaona vile umepangiwa naye anapangua. Anaona vile unaonekana, yeye anakubadilisha. Badala ya uonekane vile watu wanafikiria, yeye anakuona kwa njia nyingine. Sema amen. Bwana asifiwe. Huyo ndio rafiki. Na Waswahili wanasema rafiki wa kweli ni yule anayekufaa, anayekuona, anayekusikiliza, anayekutendea wakati wa shida, yuko karibu na wewe. Bwana asifiwe. Leo inawezekana sina mahubiri mengi, lakini kuna jambo ambalo Mungu amenisaidia kutenda. Bwana asifiwe. Lakini hata tutakapoenda kulitenda, ujue rafiki wa kweli ni nani? Ni Yesu. Maana sasa huyo si bwana wako, lakini ni rafiki wako, na ni rafiki wa kweli. Bwana asifiwe. Tujishirikishe pamoja na yeye, maana yeye anatuletea aliyosikia kwa baba wake, na kile alichosikia kwa baba yake Ni ya kwamba sisi tubarikiwe. Ni ya kwamba sisi tuinuliwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Yeye Mungu ni mwaminifu. Yeye Mungu ni wa kweli. Huyu rafiki hatatuacha. Na yule anafikiria rafiki atatuacha, amekosea. Rafiki yuko pamoja nasi. Amen. Alituambia juma lile lingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukiweka hazina zetu kwake. Haleluya. Tukiweka nini? Hazina zetu kwake, hazitaharibiwa na kitu chochote, kwa nondo wala kutu. Bwana asifiwe. Nondo kwa Kikuyu tunaita memenyi. Yaani ni vitu inaokula vitu vyako. Ni kitu kama kegunyo. Bwana asifiwe. Vinaharibu mazao yako, vinaharibu ubongo wako, vinaharibu hazina yako. Memenyi hizo, hiyo nondo haitapata na nafasi katika hazina yako, kwa sababu rafiki yako anakulindia, anakutunzia, anakutengenezea na inakuwa safi. Wala kutu, kutu ni kuharibu, inaharibu. Unaona hata wale mafundi wanapataga shida sana kwa sababu ya kutu. Na we mwanadamu, akili yako ikipata kutu, kukubambua ile kutu ili uweze kufunguka inakuwaga shida sana. Tumtegemee Yesu. Yeye ni rafiki wa kweli, hata kuita mtumwa tena. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anapofika kuchagua watu, haleluya, kuchagua watu, anawachagua na anawapa neema ndani ya mawazo yao, anawahimiza ndani ya mawazo yao. Sasa kama huyu aliyeniletea maji hapa, na asante, alijua maji ya moto ndio inaweza kufungua. Haleluya. Nyinyi yote hamukuamka. Bwana asifiwe. Lakini yeye alipata neema hiyo kutoka kwa Mungu. Haleluya. Kwa maana amemchagua kwa sababu ya mambo gani? Hayo. Akaenda akaniletea maji ya moto. Haleluya. Ili niweze kuiweka ndani yangu nifunguke. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapokuchagua, anakuchagua na purpose yake, na anakuwa ameweka ya mawazo yako yatimize yale aliyokuchagulia. Na kama hufanyi hayo, wewe uko kinyume cha Mungu. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa mwimbaji. Bwana asifiwe. Unataka sifa zako wewe mwenyewe, na ukiona haziko, Bwana asifiwe, unaondoka kwa sababu Bwana hakukuchagua. Unaanza maringo hata ya uimbaji kwa sababu Bwana hakukuchagua. Lakini yule aliyechaguliwa na Mungu, Bwana asifiwe, ameondolewa kutu na ile memenyi haiko kwa akili yake. Huyo mtu amechaguliwa na anaulizaga ni saa ngapi sifa zitaingia. Yeah. Bwana asifiwe. Mungu anaweza leta kipawa kwako cha ushuhuda, na watu hutoaga ushuhuda, si ndivyo? Lakini ushuhuda wako ukisimama kutoa, watu wote wanabarikiwa, watu wote wanaachwa na maswali. Bwana asifiwe. Haleluya. Kile ambacho Mungu amekuchagulia, hicho Mungu anataka akupe neema yake na akupe kibali chake. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kuna siku mke wangu hapa, ilikuwa ni siku ya Alhamisi, alirudi nyuma akategwa na ile hii kapeti ilikuwa hapo, akaanguka. Niliona watu kama watatu haraka haraka wamesimama na wengine wamekaa wanamugimira wanaangalia, kwa sababu hawajachaguliwa. Ndio kana mũramenya ũrĩa ndĩraiga. Bwana asifiwe. Kile Mungu amekuchagulia, kuwe na amani, kuwe Hakuna amani. Bwana asifiwe. Bado unakifanya kwa sababu si wewe, ni Mungu. Mtu anapewa mamlaka, Bwana asifiwe, hayafanyii kazi. Haleluya. Anaona ni kama vile watoto wametuonyesha hapa, wale waliopatiwa talanta 5, mwingine akapatiwa 2 na mwingine akapatiwa 1. Bwana asifiwe. Watoto wametuonyesha watano, alienda akanunua motumba na akaanza kusema 50 50, watu wanunue ndio wapate faida. Yule mwingine naye akafanya hivyo hivyo, lakini yule wa moja tuliona akificha, lakini wote walipewa. Simu nijibu, nahubiri peke yangu. Bwana asifiwe. Ikiwa ni mimi najihubiria, asante kwa Mungu, na ikiwa nawahubiria nyinyi, tuzungumze. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama huyu Mungu alimpatia moja, alitazama kiwango chake. Haleluya. Lakini yeye akawa anakutu kwenye akili zake, akawa na kutu kwenye nini? Kwa hivyo hakufunguka, akafi. Wakati mwenyewe alirudi akaanza kuitisha talanta. Wa kwanza alimwambia, Bwana, ulinipa talanta ngapi? Na sasa niko na 10 ndio hizi hapa. Akasema, asante sana mtu mwaminifu. Haleluya. Na mwenye kutenda wema. Bwana asifiwe. Yule mwingine wa pili akaja akasema, ndio Bwana, ulinipa talanta ngapi? 2, na sasa hizi hapa 4. Akamwambia, asante mtumwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Yule wa moja akamwambia, mimi yangu sikuweza kuzalisha, maana niliificha, maana najua wewe unavuna kule usikopa. Akalaaniwa. Tuwe ndio kani ũranjĩrĩria kuma gutu. Unaanza kutoka kutu kwa mawazo yako. Eh? Kuwa na rafiki ambao ni Yesu, maana akikuchagua amekuchagua, na akikuchagua weka bidii. Leo mna bahati. Pastor anasimama anasema, huyu dada ana kipawa fulani, huyu dada ana kipawa fulani, huyu ndugu ana kipawa fulani, na Bwana anakuchagua, na tunakuchagua tunakuleta hapa, maana Bwana ameamua. Sisi hatukuchaguliwa, lakini Bwana aliingia ndani ya mtu akasema, fulani ni mtumishi wangu, fulani ni mtumishi wangu, na hakuna mwanadamu angebisha. Walikubali kutuleta karibu, na ndio idara hiyo hata leo bado inaendelea. Na niruhusu nikundee maji kidogo, na usiwe na ile kutu ya kusema huyu alikuwa anakunywa maji madhabahuni. Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu mwaminifu na matendo yake ni ya haki. Nisomee 16 inasema nini?
Mstari wa 16, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Bwana asifiwe. Si nyinyi mliochagua Mungu, wala si nyinyi mliochagua kanisa la CFF. Ni Mungu aliwachagua nyinyi muwe mahali hapa, na aliwachagua pakiwa na kusudi, ili mumuzalie mazao mahali gani? Amen. Bwana asifiwe. Usitulingie. Bwana asifiwe. Usitulingie kwa kazi unayoifanya. Usijivune wala usilinge. Maringo yako ni bure. Bwana asifiwe. Mwimbaji mmoja anasema, Bwana asifiwe, muimbie Bwana wakati huu na meno, maana meno yakitoka yeye atakubariki tu. Hey, pastor anasema nini? Bwana asifiwe.
Mtumikie Bwana anapokuchagua una nguvu. Maana ukikosa nguvu, yeye yuko karibu na wewe. Yeye alikuchagua kwa jambo lile aliloliona linafaa ndani yako. Alikuchagua, amen, ili ulete mazao katika nyumba yake. Amen. Ingekuwa ni wewe umemchagua Bwana, amen, ungekuwa unamwacha. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna wanawake hapa walichaguliwa na Mungu kwa sababu ya bwana fulani, na hatuelewi kama Bwana ni kuomba aliomba, hatuelewi kama ni kufunga alifunga, lakini bibi alichaguliwa akaletewa. Yeah? Bwana asifiwe. Na hata leo wanakaa pamoja na yeye, hata kama kuna ugumu wa aina gani, bado wanakaa pamoja na yeye. Hata kama kuna shida gani, bado wanakaa pamoja na yeye. Maana si yeye aliyechagua Bwana, ni Mungu aliyechagua bibi kwa ajili ya Bwana, akamleta wakae na yeye. Hey! Bwana asifiwe. Lakini hapa hapa kuna mabibi waliochagua Bwana. Amen. Na baada ya kukaa wakamwacha, kwa sababu si Mungu aliyemchagua. Haya, Bwana asifiwe. Amen. Ulichagua mume tu, ati huyu ni msupu, huyu ni mzuri. Haleluya. Na ukaenda ukaolewa kwake, na si Bwana aliyekuchagua kwa ajili yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Uchaguzi wa mwanadamu, amen, unaishaga haraka. Amen. Si ndio? Si watu walisema tuamke asubuhi asubuhi, gethura kudhura vile zinatokeaga, na wakaona upendo mkubwa na wakachagua rais kwa kura nyingi sana. Leo hii wamemwacha kwa sababu haikuwa nani? Haikuwa Mungu. Watu walifanya mapenzi yao. Bwana asifiwe. Lakini wote waliowekwa mahali pale ni Mungu, sifa zao hata leo hii tunazizungumza. Si wewe uliyemchagua Mungu, lakini Mungu alikuchagua wewe. Dada uko hapa, msichana uko hapa, kijana uko hapa, si kwa makosa, ulichaguliwa. Mzee uko hapa, ulichaguliwa. Haleluya. Sasa si juu yako kuanza kutapatapa ufanye nini, sijui utende nini. Ulichaguliwa na mandate ya Mungu yako ndani yako. Bwana asifiwe. Mafuta yako ndani yako, uwezo uko ndani yako, utukufu wa Bwana umekuzingira kila mahali. Lakini kitu ambacho kinaleta shida ni kwamba hujajua wewe umechaguliwa. Umechaguliwa. Ulianza na kanisa la mama, ukawa ukienda huko kwa sababu ya nani? Ya mama na baba. Ukaja kanisa la mapenzi yako ulilolichagua, ukakaa huko. Bwana asifiwe. Mungu akakutoa huko, akakuchagua uwe hapa. Sasa ni juu yako ujue umechaguliwa. Hata uende wapi ama uende wapi, kama ulikuwa wa hapa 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 utarudi. Bwana asifiwe. Kwa sababu si wewe unayechagua, ni Mungu anayechagua, na amekuchagua wewe. Bwana asifiwe. Mara nyingine huko hapa unasema kwetu tulikuwa tunarukarukaga, kwetu sijui tulikuwa tunainamaga tunanyanyua miguu juu, kwetu sijui tulikuwa tunazungukaga. Hakuna. Mungu ameona una mbegu yake ndani yako na unaifanyisha kazi isiyofaa, akakuchagua akakuleta hapa. Fanya kama Jerusalem, fanya kama watu wale uliowakuta, kwa sababu umechaguliwa. Omba Bwana akusaidie. Aya, Bwana asifiwe. Sio nyinyi mlionichagua, ni mimi nimewachagua.
Haleluya. Bwana asifiwe. Na sababu kuu ya kukuchagua. Amen. Bwana asifiwe. Huyu msichana wangu anaitwa Irimo. Aliokoka wakati tuko na yeye. Unajua mimi sijazunguka makanisa yenyewe kabisa. Bwana asifiwe. Na kanisa nililotoka ni Mungu mwenyewe alinizungumzia toka, kama vile alimzungumzia Ibrahimu. Bwana asifiwe. Kanisa hiyo moja, na nikaja CFF na nikasikia mizizi yangu imeanza kuvuta maji. Bwana asifiwe. Amen. Aliokoka kanisa lile nilikuwa, maana lilikuwa raba, na yeye mwenyewe akatuacha huko, akaenda mahali palikuwa panaitwa nini? Ilikuwa inaitwa nini kanisa hii mlikuwa mnaenda na hapo? Metro. Haleluya. Wakaenda wakatuacha. Na mimi nikatoka nikaacha mke wangu. Nikaenda nikajiunga na CFF. Na mimi sikumwambia mama atoke huko ndani kanisa alilokuwa anasoma. Sikumwambia. Lakini siku moja alisimama kwa hilo kanisa akasema, kama bwana yangu yuko CFF, mimi na mimi siwezi kaa hapa, naenda wapi? Alichaguliwa nifuate. Huyu naye akasema, basi sasa mimi nataka kukaa katika kanisa la CFF. Na ninawaambiaga wasisemage ni la baba yao, maana wakisema ni la baba yao Mungu ataniondoa, ndio lisiwe la baba yao. Ni kanisa la nani? La Mungu, na wamechaguliwa. Sasa mkiona huyu dada anafanya kazi kwa bidii, mkiona huyu dada anatoa mali yake, mkiona huyu dada anafanya vile kunatakikana, eh? Bwana asifiwe. Hata mambo mengine mimi namwambiaga, akiniuliza namwambia hata wewe una roho. Amen. Enda ufanye vile kunatakikana. Na unakuta amefanya kitu kizuri. Amechaguli. Hey, haleluya. Je, wewe umechaguliwa? Bwana asifiwe. Nina dada hapa anaitwa Florence. Bwana asifiwe. Mimi hata sikujua kile alikuwa anatengeneza ndani ya mawazo yake. Alikuwa anasema tu huyu mzee akiondoka hapa Satellite, unaona mahali anaenda na mimi naenda. Na Mungu akamzungumzia akamwambia, utumishi wako uko wapi? Uko huko. Haleluya. Dada amekuja, tumeendelea naye, tumeendelea naye, tumeendelea naye, kumeleta kasheshe, ameenda Satellite, yeye analala, hasikii chochote. Akarudi akatoka hapo akaenda Kingdom Seeker, huko ndio moto zaidi kukaribika. Haleluya. Akazunguka akarudi wapi? Na si tukawa tumetengeneza njia zake, maana ni mchaguliwa hapa. Amen. Tukiwa na mama kama huyu kule Satellite, alikuwa anasema, Pastor, mimi nangoja uanzishe kanisa. Sijui ni kwa nini. Bwana asifiwe. Na nilipoanzisha tulikuwa pamoja na yeye. Kwa hivyo kama umechaguliwa umeletwa hapa. Baba Njuguna ameishi, ameishi, ameishi. Mungu akajua huyu nikimpeleka huku kwa njia hivi hivi hataenda. Wacha nimuonyeshe daktari ni nani. Bwana asifiwe. Akaonyeshwa nimevaa nguo nyeupe, nikamdunga. Shindano ulidungwa ni ya hapa. Wacha kwenda kutafuta dawa zingine, itakuletea shida. Ni Mungu amekuchagua. Sijui unasikia hiyo maneno. Ni Mungu amefanya nini? Amekuchagua. Mwingine anakuwaga hapa hapa, unaona anatoka kwenda kutafuta usaidizi mahali pengine, lakini akili zake bado Mungu anamwambia okolea huko. Bwana asifiwe. Haleluya. Dada yangu, si kwamba hukuona kanisa la kwenu, si wako ndugu zako wana hivyo, lakini Mungu amekuchagua hapa. Kwa hivyo unapokaa hapa, unapofanya kila kitu, anza kujifunza hata Kikuyu.
Pole pole. Ukiona unauliza hawa watu wazima wanaweza kataa kukuambia, lakini ukikuta watoto kama hawa waambie mnasalimianaga namna gani? Na huyu atakwambia we mwega, na wewe unakuja unasema we mwega, pole pole. Alafu ukue wa serikali ya mbinguni ya Wayahudi. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Alipowachagua akawaweka. Akafanya nini? Akawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Simama na miguu katika nyumba hii, useme mimi namzalia Bwana matunda mahali hapa. Na Biblia imesema matunda yako yakae wapi? Hapa. Bwana asifiwe. Ili kwamba, unasikia? Ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Mungu akikuchagua hapa, uombee hapa, Mungu atakutimizia, atakufanya mambo makubwa, atakubariki, atakutenda mema. Bwana asifiwe. Mungu amenizungumzia hawa watumishi wa nyumba yangu ni mimi niliwachagua, na akaniamuru niwamwagie mafuta, kuwe na upako ndani yao. Bwana asifiwe. Hata kama ulikuwa umemwagiwa, leo unamwagiwa mafuta ya ajabu. Na mafuta yale utakaomwagiwa, Bwana asifiwe, yatakuhimiza kufanya kazi ya Mungu. Yatakuhimiza kufanya kazi ya Mungu. Leo tunateua. Amen. Leo tunafanya nini? Kimafuta. Kinini? Kimafuta. Siri ya kuombewa dada, sasa wewe ni mtumishi mahali hapa na Mungu akubariki na tunakumwagia mafuta. Samueli aliambiwa enda kwa nani? Kwa Yese. Ukamumwagie nini? Mafuta. Awe mfalme wa Israeli. Leo mko CFF, utamwagiwa mafuta. Uwe mtumishi wa wale wengine. Mungu awabariki. Nataka wale wote walioombewa na wale hawakuombewa ni wa zamani, wote msimame na muje hapa mbele kwa jina la Yesu. Mtumishi, umechaguliwa mahali katika nyumba hii. Haleluya. Kuja hapa mbele. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, oh, anaweza, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza. Oh, atubariki, tubariki Bwana, atubariki, atubariki Bwana, atubariki, haleluya, tubariki, atubariki. Sogea hivyo viti nyuma, hawa watu wapate na nafasi. Atupenda, atupenda Bwana, atupenda, atupenda Bwana, atupenda, oh, atupenda Bwana, atupenda, atupenda, oh, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, Yenu ni kulinda watu hawa anapoanguka, sio kushikilia simame, kushikilia alale vizuri, afanyiwe operation ya Mungu. Haleluya. Alafu katika asha msimame, mkae pamoja, mjue ni nani atakuwa anakaa kwenye geti hapa, kwa sababu ya watoto kutoka nje wasigongwe na magari. Haya, mwingine akae hapa kwenye madhabahu, watoto wanapocheza cheza anawashika. Bwana asifiwe. Sasa ni wakati wa kuzalisha talanta katika kazi unayoifanya. Amen. Na wakati una sita sita, unajua hujachaguliwa. Amen. Bwana asifiwe. Naomba tu Yesu, unaweza weka wimbo tu na nyinyi endeleeni kujiombea. Mwambie Bwana, unisaidie, unisaidie kujua, unisaidie kufahamu, unisaidie kuelewa jinsi ya kukufanyia kazi. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu.
Two, hallelujah.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Tafadhali, tafadhali, tafadhali weka.